Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika shangwe za ufufuko wake Bwana, na kama tulivyosikia, historia nzima ya wokovu inaelekea kwenye lengo la furaha hizo za Pasaka, kwani mwanadamu alipojitenga na Mungu kwa njia ya dhambi ya asili, alipokataa kutii maelekezo yake Mwenyezi, Mwenyezi hakumtupilia mbali, lakini alianzisha historia yote ya wokovu ili kwa mwisho lile lengo la mwanzo liweze kutekeleka tena kwa kiwango cha juu zaidi. Ndio maana hata katika nyimbo tunasema Kristo yule aliyetuumba si kwamba ni bora zaidi kuliko yule aliyetukomboa, kinyume chake. Na sasa umefika wakati wa kuitambua ili fumbo na kutekeleka kwake kati ya wanadamu. Lakini ile hali ya daima watu kuwa na mashaka katika kulitii neno la Mungu, kwa sababu ama kutoka ndani yao wenyewe au kutoka kwa mazingira yaliyokuwa kando kando yao, hili jambo linadhihirika waziwazi kabisa katika Injili tuliyoisikia sasa hivi. Akina mama wametoka, wanataka kwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta na manukato ili kuutunza huo mwili baada ya kuwa umezikwa kaburini. Wakiwa katika safari hii, mara wanazinduka, sisi ni akina mama tu, na lile jiwe waliloweka kwenye mlango wa kaburi ni zito sana, nani atatufungulia huo mlango wa kaburi? Lakini kwa sababu ni wito ambao Mwenyezi ameuelekeza kwao, hawakujali huo wasiwasi wao, walizidi kusonga mbele, na kabla hawajapiga hatua tatu wanaona mbona kizuizi kile tulichofikiri kingekuwa ni kikubwa sana, tayari kaburi limeshafunguliwa. Hawajui nani aliyefungua, lakini wanakwenda. Kwa hiyo neno kubwa ni hili: ikiwa mtu anataka kutekeleza neno lake Mwenyezi, hakutakosekana vizuizi vingi katika kuelekea kulitekeleza neno lake Mwenyezi. Lakini tunalofundishwa ni kwamba hivi vizingiti, hivi vizuizi, hivi vikwazo mbalimbali visiwe sababu kwetu kukata tamaa na kuacha lengo letu la kufika kule ambapo Mwenyezi anatuita. Pale akina mama wangesema sisi ni akina mama tu, Hatutaweza kufungua mlango wa kaburi kwa sababu ya ukubwa wa jiwe lililowekwa pale. Wangekata tamaa wakarudi, wakarudia njiani, historia ingekuwa ni tofauti kabisa na ile tunayosoma katika Injili. Ni kwamba Mwenyezi akikuita, usikubali kuzuilika na vikwazo vyovyote vile. Pale unapoona ni mwito wake Mwenyezi, utashangaa kuona vile vilivyokuwa ni vizuizi vinajiondoa vyenyewe na unafika salama kwenye lengo hilo la kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi. Mfano mwingine mzuri sana ni Ibrahimu tulivyosikia katika somo mojawapo kutoka kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu alikuwa ameahidiwa na Mwenyezi Mungu, utakuwa baba wa mataifa, na akaambiwa kwamba kwa njia ya Isaka lengo hilo litatekeleka. Kwa kupitia Isaka wewe utakuja kuwa baba wa mataifa mengi. Halafu ghafla Mwenyezi Mungu anamwendea, mchukue mwanao, nenda kamchinje sadaka. Bila shaka yalipita maswali mengi sana kichwani mwa Ibrahimu. Sasa huyu ni mwana pekee, ndiye mwana ambaye atanifanya niweze kuwa baba wa mataifa mengi kulingana na ahadi yake Mwenyezi. Na sasa umri wangu ni mkubwa, siwezi kupata mtoto mwingine tena. Sasa Mwenyezi ananiambia nimchukue huyu nikamtolee sadaka. Kizuizi kikubwa, kizuizi kikubwa sana. Na Ibrahimu bila shaka kwa siku mbili hata usingizi, lakini kwa sababu kwa mwisho alikuwa tayari kulitii neno lake Mwenyezi, katika dakika ya mwisho anashangaa, badala ya yeye kushika kisu na kumchinja mwanaye, anaambiwa kuna mwana kondoo hapo, hivi umuone huyo ndio mchinje mwanao abaki salama. Na hivi ndivyo ilivyo katika maisha yetu yote, na hii ndio historia ya wokovu kwa kila mmoja wetu, kwamba Mwenyezi Mungu analotuamuru haliendani, linaweza lisiendane na vipimo vya kibinadamu, lakini lile analoamuru hilo ndilo tuna wajibu wa kulitekeleza, na ni hilo ndilo wokovu wetu. Tumwombe Bwana mfufuka, yeye aliyewaangazia wale akina mama wasirudie njiani, licha ya kujua kwamba hawataweza kufungua kaburi kwa sababu ya tatizo ya jiwe lile zito mno, lakini akawavuta wafike mpaka kaburini na kuliona liko wazi, na wakawa ni mashahidi wa ufufuko wake Bwana.
Mashahidi wa kutekeleka kwa lengo lote la historia ya wokovu. Yeye mwenyewe atuangazie kila mmoja wetu. Sote tunamtafuta Kristo, Kristo ambaye ni mfufuka, lakini amefufuka kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba. Na kwa hiyo na sisi pia katika historia ya kila mmoja wetu tunalenga tumfikie Kristo mfufuka, lakini tunakumbana na vikwazo vingi, tunakumbana na vikwazo vingi. Tumwambie Kristo huyo atutie nguvu na ari ile aliyoiweka ndani ya hawa kina mama, wasipate kuona wasiwasi wote, lakini wakaendelea na safari na wakaweza kuwa mashahidi kwa ufufuko wake Yesu. Hivi na sisi kila mmoja wetu bila kukata tamaa tusonge mbele. Tunaweza kuwa tunalemewa na mambo mazito kama magonjwa, misiba, umaskini na mahitaji mengine sana ya maisha, lakini hayo yasituzuie kuelekeza macho yetu kwenye kaburi, lakini kaburi la Kristo mfufuka. Tulinde imani yetu juu ya neno hili kwamba Kristo yu hai, pamoja na mateso na mahangaiko yote tunayoweza kupita ndani yake, lakini Kristo yuko hai. Nawatakieni sikukuu njema ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote ili tuweze kuwa wajumbe imara, wajumbe hodari wa fumbo hili kwamba yule Kristo aliyesulubiwa yuko hai na wala hafi tena. Tumsifu Yesu Kristo.